Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, sikiliza. Nikawa nalipotea sikilize furaha yangu. Apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, haleluya. Geukia mwenzako mwambie tumsifu Yesu Kristo. Mshike na mkono mwambie tumsifu Yesu Kristo. Kumbatie kidogo mwambie tumsifu Yesu Kristo. Mwambie inawezekana hujazoea lakini mkumbatie tena mwambie tumsifu Yesu Kristo. Kama hajaitikia usimwachie. Mwambie tena tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, na hii ndiyo asili yake. Geukie tena mwenzako, mgeukie afu muangalie kwanza, usimwambie chochote. Mgeukie muangalie, mwambie unafanana na Mungu. Mwambie hii pua ndo pua ya Mungu. Mwambie kabisa unafanana na Mungu, na Mungu anakuthamini, anakujali, anakupenda. Ndio maana amekuleta hapa. Kumbatie tena, mwashe kumbatio tena. Kama ni mke wangu mwachie haraka. Mungu ni mwema. Simama, mnaonaje? Sawa tu eh? Mwambie mwenzako acha uongo, kaa chini. Ndugu zangu wapendwa, naomba tuanze kwa kusoma mstari unaoongoza kongamano letu hili la Pentekoste kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 4a. Naomba msomaji atusomee tena, ambao Baba Askofu jana alituongoza vizuri kabisa tuweze kuelewa hapo, akatutengenezea msingi vizuri kabisa. Leo tunaanza kupandisha tofali kama alivyosema jana Father Festo. Naomba msomaji atusomee.
Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 4.
Ndiyo.
Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno,
Twende taratibu. Lakini wangapi hao? Wachache. Lakini ndiyo.
wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000.
Ndiyo. Ndiyo. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini. Ndugu zangu, katika huu mstari sisi tumechukua hapo A 4, sura ya 4 aya ya 4a. Kwa Kiswahili ni A, kwa Kiingereza ni A hivyo hivyo. Lakini wengi katika hawa waliosikia lile neno waliamini. Ndugu zangu, nataka uone maneno matatu ya msingi katika huo mstari. Katika hiyo aya yako maneno matatu ya msingi yanayobeba kila kitu. Maneno haya matatu ya msingi, kuna kusikia, kuna neno, kuna kuamini. Waliosikia lile neno waliamini.
Cha kwanza kilichotangulia, walisikia. Walisikia nini? Neno. Waliposikia neno wakafanyaje? Wakaamini. Maneno matatu ya msingi ambayo jana Baba Festo alituambia vizuri kabisa tuone nguvu ya neno la Mungu, na akatuambia neno la Mungu ni taa kama inavyosomwa katika Zaburi ile ya 119 aya ya 105. Neno lako ni taa, neno ni taa. Na akatuambia jana vizuri, taa inapata umuhimu panapokuwa na giza. Ndio maana mchana watu wahangaiki kuwasha taa. Lakini tulipoangalia kwa undani tukagundua, kabla Father Festo hajatupitisha kwenye taa kuangalia hili neno kama taa, kabla ya hapo tuangalie kitu ambacho ni cha muhimu kwanza kabla ya kuja kufundishwa kuhusu neno la Mungu. Ndio maana leo kukawa kuna umuhimu kabisa wa kuangalia topic tofauti kidogo, ili kesho atakapotupitisha katika neno la Mungu, neno ambalo ni taa ya kufukuza giza hili. Leo tuangalie kwanza kitu cha msingi kabisa kwamba malezi na maadili katika kukuza imani. Malezi na maadili katika kukuza imani. Tuko kwenye kongamano hili la Pentekoste ambalo litaenda kuhitimishwa na sikukuu na sherehe kubwa ya Pentekoste. Iko ndani ya kipindi cha Pasaka. Pasaka ni nini ndugu zangu? Pasaka kila mmoja anafahamu. Pasaka ni ufufuko wa Bwana. Tuko hapa tunafurahia bado kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kimsingi Bwana wetu Yesu Kristo asingefufuka tusingeitwa Wakristo. Tusingeitwa Wakristo. Mimi na wewe tunaitwa Wakristo kwa sababu Yesu alifufuka. Alipofufuka akatukomboa katika dhambi. Baada ya kufufuka yeye alipaa kama tulivyosherehekea jana. Baada ya siku 40 alipaa akarudi kwa Baba kule alipokuwapo tokea mwanzo. Na tofauti tunapoipata kati ya kupaa na kupalizwa. Bikira Maria alipalizwa, lakini Yesu alipaa. Bikira Maria alimhitaji Mungu ampalize kwenda mbinguni, lakini Yesu ni Mungu, hakuhitaji kupalizwa. Yeye mwenyewe alipaa kwa nguvu zake alipaa. Sasa Yesu alipopaa, ndugu zangu, baada ya ufufuko Yesu anapaa, anarudi kule alipokuwa hapo mwanzo. Usisahau hilo. Tukisoma Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea, tunaona hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sifa kubwa ya Mungu ni kwamba Mungu hajaumbwa. Moja ya sifa ya Mungu, Mungu hajaumbwa. Wanadamu tumeumbwa na Mungu, malaika wameumbwa na Mungu, lakini Mungu, sifa kubwa ya Mungu ni kwamba Mungu hajaumbwa. Kwa hiyo ukimsikia mtu anamwongelea Yesu kana kwamba aliumbwa, kana kwamba sasa Yesu alipozaliwa na Bikira Maria ndo aliumbwa pale ndo akaanza kuwepo, huyo sio Yesu tunayemfahamu. Yesu ni Mungu, alikuwepo tokea mwanzo. Huyu Mungu haumbwi, ila yeye ndo ameumba kila kitu. Mungu alikuwepo kwa nyakati zote, hana mwanzo wala mwisho. Sasa Yesu yeye ambaye hajaumbwa, ilibidi azaliwe na Bikira Maria kuja kutukomboa, akachukua umbo la mwanadamu kuja kutukomboa. Na alitukomboa kwa lile ambalo tunalisema kwenye kila misa, kwenye fumbo la imani, kwamba huyu kwa mateso, kifo na ufufuko wake akatukomboa. Alipotukomboa akawa amekamilisha lile lililomleta, akawa amekamilisha. Alipokamilisha ilibidi arudi mbinguni, akapaa kurudi mbinguni. Lakini sasa yeye alipopaa kurudi mbinguni baada ya sisi kukombolewa, sisi kuna kazi inabidi tuendelee kuifanya. Baada sasa ya kukombolewa, kuna kazi sisi inabidi tuendelee kuifanya. Nielewe hapo vizuri, ili uelewe kongamano la Pentekoste na uelewe umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako, ujue kwamba baada ya kukombolewa kuna kazi sasa inabidi uifanye. Nikupe mfano mrahisi. Wanaofuatilia taarifa habari, mafuriko yalisomba barabara fulani ya kwenda kusini mwa Tanzania, kwenda Mtwara, Lindi huko. Sasa wa upande wa huku juu walikuwa wanashindwa kwenda kule na wakule wanashindwa kuja huku. Ile daraja lilisombwa na mafuriko. Daraja lile liliposombwa na mafuriko, ikabidi waweke kambi pale kupambana kutengeneza daraja la muda. Kutengeneza daraja la muda, tukaona kwenye taarifa habari wakaanza watu kuvuka na kwenda. Sasa ndugu zangu, kitu alichokifanya Yesu ni nini? Daraja lilikuwa limevunjika. Daraja lilikuwa limevunjika. Kwa kosa la Adam, daraja lilivunjika. Sasa Yesu anapozaliwa anakuja kutengeneza daraja, anakuja kujenga daraja. Sasa sisi tunaweza tukavuka.
Neema inaletwa sasa, ndio hapo tunaposoma katika Injili hiyo ya Yohane anasema tumepokea neema juu ya neema, kwamba sasa daraja lipo. Lakini ukweli ni kwamba baada ya Yesu kufufuka daraja lipo, haulazimishwi kuvuka. Lazima uelewe hapo vizuri. Daraja linaweza likawepo, lakini wewe usiamue kuvuka, kwamba tuko upande huu, ili uweze kwenda upande ule inabidi daraja liwepo. Sasa lilikuwa limevunjika kwa kosa la Adam, lakini Yesu anapokuja anatengeneza daraja. Lakini usisahau Mungu hakulazimishi. Sio kama tunaelewana hapo vizuri. Mwanadamu anatofautishwa na viumbe vingine vyote kwa uwepo wa utashi. Kwa Kiingereza wanasema free will, kwamba Mungu aliyekuumba bila wewe hawezi kukukomboa bila wewe. Mungu aliyekuumba bila wewe kutaka, kwenye kukukomboa hakukomboi bila wewe kutaka, anasema Mtakatifu Agustino. Daraja lilikuwa limevunjika, huwezi kuvuka, lakini sasa hivi daraja liko pale, lakini hakulazimishi. Ndio maana anaandika katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ya 3 aya 20, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, atakayesikia sauti yangu na kufungua nitaingia na kukaa kwake. Mungu hakulazimishi, uelewe hilo. Sasa huyu Mungu ambaye hakulazimishi, Yesu baada ya ufufuko ameshajenga daraja. Sasa inakuja kwako wewe kuamua kuvuka, kuamua kuvuka. Ndio maana alipoondoka akasema siwaachi yatima, anatuachia Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu ukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 26 anasema vizuri, kazi yake yeye ni kuendelea kutufundisha na kutukumbusha. Anaendelea kutufundisha na kutukumbusha mambo ya mawili ya msingi kwa Roho Mtakatifu. Tunapokuwa kwenye kongamano la Pentekoste, ndugu zangu, msisahau kimsingi si kwamba unasubiri Jumapili ndio umpokee Roho Mtakatifu, hapana. Nielewe hapo vizuri. Yaani tutahitimisha na sherehe ya Pentekoste Jumapili. Si kwamba Jumapili ndio unamsubiri umpokee Roho Mtakatifu. Kumbuka, kwa ubatizo wako ulishampokea Roho Mtakatifu kwa ubatizo. Wengi hawajui. Wengi wanadhani unampokea Roho Mtakatifu kwenye kipaimara. Hapana. Roho Mtakatifu unampokea kwenye ubatizo pale, unampokea Roho Mtakatifu. Alafu katika utimilifu wake unampokea kwenye sakramenti ya kipaimara. Kumbe tayari wewe Roho Mtakatifu unaye. Ila tutakachokifanya Jumapili, ndugu zangu, tunamuomba huyu ambaye tayari ulishapewa aendelee kufanya kazi ndani mwako. Roho Mtakatifu tayari unaye kwa ubatizo wako na kipaimara, ambaye kazi yake ni nini? Kukufundisha na kukukumbusha. Anakukumbusha nini? Kwamba ulishakombolewa, daraja lipo. Amua sasa ndugu yangu, amka uvuke, usibaki huko kwenye giza. Roho Mtakatifu anakuambia amka, daraja lilikuwa limevunjika, limeshatengenezwa. Amka ndugu yangu uvuke. Anakukumbusha na kukufundisha umuhimu wa kuvuka. Kumbuka, Mungu hakulazimishi. Ndio maana leo nikasema ndugu zangu, sasa huyu Roho Mtakatifu ambaye baada ya Yesu kuondoka ametuachia zawadi kubwa, kazi yake ni kutufundisha na kutukumbusha. Sasa leo lazima tufundishwe nini? Roho Mtakatifu leo atukumbushe nini? Ndio kuna mambo ya msingi leo tunapaswa tuone katika malezi na maadili. Mambo haya ya msingi ndugu zangu, malezi na maadili katika kukuza imani. Malezi na maadili katika kukuza imani. Tumesoma vizuri kwamba wengi waliosikia lile neno waliamini. Nikuulize ndugu yangu, kwenye kitu kinachoitwa malezi na maadili, umeshasikia neno gani kuhusu malezi na maadili? Na kitu gani unachokiamini? Maana huwezi ukaishi kitu ambacho hukiamini. Neno maadili sio geni, neno malezi sio geni. Ni kitu gani tayari umeshajua kuhusu malezi, kuhusu maadili? Na ni kitu gani unaamini kuhusu maadili na malezi? Ili Roho Mtakatifu anaposema anakukumbusha, unakumbushwa kitu gani ambacho hukijui? Ili uweze kukumbushwa. Maana kusema nikumbushe ina maana hicho kitu unakifahamu. Ili kama sasa ukijui ndio ufundishwe. Ukishafundishwa unakifahamu. Lakini mwanafunzi anaweza akafundishwa bado akasahau, ndio anamwambia mwalimu, hebu nikumbushe kidogo. Ukikumbushwa sasa, nakumbuka sasa. Sasa nikuulize leo ndugu yangu, vitu gani kwanza unavijua kuhusu malezi na maadili? Ili tukisema sasa Roho Mtakatifu anakuja kutufundisha, unafundisha kitu ambacho hukijui. Lakini kwenye haya maneno mawili ya malezi na maadili, ndugu zangu, Wakristo wenzangu, tunafahamu mambo mengi, tunajua mambo mengi. Sasa tunapomwomba Roho Mtakatifu katika kongamano hili la Pentekoste atufundishe na kutukumbusha, nikuulize, ni kitu gani ungependa kukumbushwa kuhusu maadili na malezi? Ili kesho sasa tutakapokuja kufundishwa kuhusu neno la Mungu, Ambayo ni rahisi kabisa kukumbuka. Tunapoongelea neno maadili, tunaongelea vitu viwili vya msingi. Vitu viwili vya msingi. Kitu chema na kitu kibaya. Maadili ni kanuni zinazomuongoza mwanadamu kufahamu kitu chema na kitu kibaya, kufahamu kitu kizuri na kitu kibaya, kitu chema, kitu kibaya. Kanuni zinazokuongoza kukuambia hiki ni kibaya, maadili. Naelewa hapo vizuri. Maadili, tunapoongelea maadili, tunapoongelea malezi, unalea nini? Basi katika kulea lazima unakilea kitu ambacho kina maadili. Yaani tunaongelea maadili ndio yanayolelewa hapa. Lakini maadili haya ni nini ndugu zangu? Kwa rahisi kabisa tunapoongelea maadili ndugu zangu, unaongelea kanuni zinazomuongoza mwanadamu kujua kitu chema na kitu kizuri. Ambapo sasa unapoenda kulea, unalea katika hivi vitu viwili. Ambapo mwanadamu ameenda mbali zaidi, anaweza akafanya hivyo hata kwa wanyama. Mwanadamu anaweza kabisa akamtrain mbwa kujua kitu chema na kitu kibaya. Kwa fimbo, kwa adhabu, kwa mazoezi, hata mbwa mwenyewe anaweza akajua kitu gani afanye, kitu gani asifanye. Kwa hiyo mwanadamu ameenda mbali, anaweza akamtengenezea maadili mbwa kwamba hii ni nyumba, ukija uishie hapa mlangoni. Akimkuta ndani anamchapa mbwa, ataondoka analia, lakini kesho akija ataishia pale kwenye ngazi, haingii ndani. Yule mbwa tayari anatengenezewa maadili kujua kwamba huku nje ni sawa, lakini kuingia hapa ni makosa. Maadili haya. Maadili ni kanuni ndugu zangu, ni kanuni. Sasa kwa sisi Wakristo ambao tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kanuni hizi zinakujaje? Ndio hapo nataka tuangalie kwa undani ndugu zangu, kwa sababu tunapomuomba Roho Mtakatifu aje atufundishe na kutukumbusha, huyu Roho Mtakatifu kimsingi anavyokuja, maisha ya Mkristo hayana maana bila maadili. Maisha ya Mkristo kwa namna pekee, wewe ndugu yangu unayenisikiliza, Mkristo Mkatoliki, maisha yako hayana maana kama hayana maadili. Na ndio maana ni tusi wewe mtu mzima ukiambiwa hauna maadili, ni tusi. Kwa sababu gani? Ni tusi kwa sababu ina maana huyu mtu vitu ambavyo hatupaswi kufanya anafanya, vitu ambavyo amekatazwa anafanya. Tayari kutokea hapo mtu akikwambia bana huna maadili, tayari unaona amekutukana. Sasa leo tunamwomba Roho Mtakatifu. Kwa wiki nzima tunamwomba Roho Mtakatifu. Tuko bado kwenye novena ya Roho Mtakatifu, lakini nikuulize leo tuangalie kwa undani kuhusu maadili, ili ukishasikia hili neno kuhusu maadili uamini. Kama tayari ulikuwa umeshasikia, Roho Mtakatifu akukumbushe, ili katika kukumbushwa kuhusu maadili, ukishasikia hili neno kuhusu maadili utaamini. Ukiamini utaishi. Halo? Halo? Maadili ni kanuni. Sasa utajuaje kitu kibaya au kitu kizuri? Ndugu zangu, kanuni ya kwanza anayopewa mwanadamu ya kumwambia kitu kibaya na kitu kizuri, na nikwambie kabisa kwamba wewe mwanadamu, maisha yako hayana maana bila kujua kitu kibaya na kitu kizuri, bila kujua ni kitu gani unapaswa kufanya na kitu gani hupaswi kufanya. Maisha yako yanakosa maana. Na ndio maana tunaona mwanzo kabisa wa uumbaji, Mungu alipomaliza kuumba anaanza kuweka kanuni ya mwanzo kabisa kwamba mnaweza kula mambo yote haya, matunda yote mnaweza kula. Anaweka na kanuni, bwana, mti wa katikati usile. Tunaona maisha ya mwanadamu hayana maana bila kuwepo na mambo ya kufanya na mambo ambayo hupaswi kufanya. Nielewe hapo vizuri, mtumishi wa Mungu. Maisha yako yanakosa maana kama unashindwa kutofautisha hili naweza nikafanya, hili sipaswi kufanya. Ndio maana Adamu na Eva walipomaliza kuwekwa kwenye bustani nzuri kabisa ya Eden, Mungu anawapa maadili ya kuishi kule bustanini. Maadili ni yapi? Mazuri ni yapi ya kufanya? Bana, kuleni matunda ya miti yote, lakini tunda la mti wa katikati msifanyaje, ndugu zangu? Na shida ya kwanza inatokea duniani ndio hiyo ambayo tunapambana nayo, hiyo inaitwa dhambi ya asili. Inakuja kwa sababu mwanadamu anavunja zile kanuni alizokuwa amewekewa. Na mimi leo nikwambie wewe unayeomba mwongozo wa Roho Mtakatifu, na mimi nakwambia Roho Mtakatifu yuko tayari ndani mwako. Ndio maana ukisoma Biblia inasema msimzimishe Roho, msimzimishe Roho, yuko ndani mwako. Ila unayoyatenda angalia, usimzimishe Roho. Angalia ndugu yangu, katika kuishi kwako jiulize, unafahamu unayopaswa kufanya na ambayo hupaswi kufanya? Unafahamu?
Au unayachanganya hayo mawili? Unayafahamu? Maisha yoyote hayawezi kwenda bila maadili. Maisha yoyote ya mwanadamu hayawezi kwenda bila kanuni. Sasa leo tuangalie kanuni ya mwanzo kabisa ambazo Mungu ametupa. Je, unapata muda wa kuziona kwa undani amri 10 za Mungu? Tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20. Mungu anaposhusha amri 10 za Mungu, anamwambia mtumishi wake Musa amri 10 za Mungu anapompatia. Tuziangalie amri 10 za Mungu ndugu zangu kwa undani. Katika kushindwa kuzifuata amri 10 za Mungu, ndugu zangu, kumbuka kabisa wewe ndugu yangu unamzimisha roho. Kwa sababu umeshasikia kuhusu amri 10 za Mungu, ila sasa kuziishi inakuwa shida. Tuangalie kuhusu kanuni za mwanzo kabisa tulizopewa, amri 10 za Mungu. Hizi ni kanuni ndugu zangu, kanuni zinazotengeneza maadili yetu. Na kama ulikuwa hujui kanuni hizi mbili, hizi amri 10 za Mungu zimejificha pale kwenye ule msalaba. Kila mmoja angalia ule msalaba. Angalia ule msalaba pale. Amri 10 za Mungu ziko pale. Ndio maana sisi msalaba utabaki kuwa alama yetu. Lakini sio msalaba tu, msalaba wenye Kristo. Sababu iko misalaba ilikuwa ya wale wanyang'anyi wawili. Sio kama unafahamu. Ndio maana sisi msalaba wetu lazima uwe na picha ya Kristo pale. Kulikuwa kuna misalaba. Misalaba ilikuwa ni culture ya kuhukumu watu tokea hata kabla ya Kristo. Kristo anakuja sasa kufanya huo msalaba upate maana. Ndio maana msalaba, ndugu yangu, lazima uwe na picha ya Kristo. Sababu pia kulikuwa kuna msalaba wa wale wanyang'anyi wawili. Ukiangalia ule msalaba kwa makini pale, tunaona kanuni za mwanzo mwanadamu alizopewa. Tunaona upendo wa Mungu kwa mwanadamu kupitia ule msalaba. Tunaona mbao ndefu inayotoka juu kuja chini. Mbao hii ndugu zangu inabeba upendo kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu. Sio kama unaiona vizuri. Ndio maana napenda kumwambia Mkristo Mkatoliki, unapopiga ishara msalaba usiogope kupiga ishara msalaba. Usipige jumlisha, piga ishara msalaba. Hebu mwambie mwenzako piga ishara msalaba nikuone. Haya, mwambie piga kwa jina la Baba. Mwangalie, mwambie sio jumlisha, piga ishara msalaba. Amepigaje? Jumlisha ishara msalaba. Angalia Katoliki sasa hivi anapopiga ishara msalaba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Katoliki sasa hivi anaangalia kwanza kulia na kushoto kama kuna mtu anamuona. Alafu anapiga jumlisha, anasema anapiga ishara msalaba. Ah, no. Ukienda ndugu yangu mahali umeenda kushiriki, umeagiza chakula chako, umekaa umekula, umeenda kwenye sherehe, chakula umeshapokea. Sisi tunasali kabla ya fanyaje? Ya kula. Lakini Mkatoliki yoyote, sala yoyote inaanza na kwa jina la. Ndio maana sala kuu kuliko yote kwa Mkatoliki ni misa takatifu, na yenyewe inaanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndio pale utasikia anasema Bwana awe. Na hii sala yoyote pia ya Mkatoliki inamalizia na kwa jina la Baba. Na ndio maana kimsingi, kimafundisho, Mkatoliki anapaswa kufanya ishara msalaba mara mbili tu kwenye misa. Mwanzo misa inapoanza na mwisho unapomaliza, unaambiwa nenda kwa amani. Pale unapobarikiwa unaenda nyumbani. Sio kama ulikuwa unajua hivyo ndugu zangu. Kama ulikuwa hujui usiogope, ulikuwa utendi dhambi, lakini basi jua sala yoyote ya kwako inaanza na kwa jina la, tena tupige pamoja, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako shusha, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ukienda kula popote mbele ya watu usione aibu, anza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Umekaa, hebu tuombee hapa. Ndio, katikati yao kuna Waislamu, kuna madhehebu tofauti, lakini wamekuamini wewe Mkatoliki. Mama Getu, hebu tufungulie kwa sala kikoba chetu. Ndugu yangu, usione aibu, simama. Usiseme kwa sababu hawapo, wapo tuko mchanganyiko, unaanza tu Mungu Baba yetu. Sisi sala yote inaanza na kwa jina la Baba. Twende jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Getu huko na baba wenzako wakakwambia, Baba Getu, hebu tufungulie kwa sala kikao chetu hiki na nini. Ndugu yangu, hakuna sala ya Mkatoliki inaanza bila kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe Getu umekaa na wadada wenzako, ndugu yangu, Wakakwambia sasa tufungulie kwa sala. Ndugu yangu, kumbuka sisi sala yoyote inaanza na ishara ya nini? Sasa twende tuangalie ishara ya msalaba. Hayo yalikuwa yatokanayo. Tuangalie ishara ya msalaba. Nilikuwa naangalia tu, nikakwambia angalia ile mbao ndefu yenyewe inatoka juu kuja chini, ambapo kimsingi ndio imeshikilia hii mbao inayokatisha. Angalia vizuri. Mbao ndefu imetoka juu kuja chini, ndugu zangu, inakuonesha upendo kutoka kwa Mungu kuja kwa wewe mwanadamu. Upendo mkubwa kabisa kutoka kwa Mungu kuja kwa wewe mwanadamu, ambao ili upendo wowote uwepo lazima uwe na maadili yake, lazima uwe na kanuni ya kulinda huu upendo. Sio kama unanielewa hapo? Mume na mke wanavyopendana, wanavyosema wanapendana, nyuma ya pazia lazima yawepo maadili ya kulinda upendo wao. Baba anavyompenda mtoto wake, mama anavyompenda mtoto wake, watoto wanavyopenda wazazi wao, kimsingi lazima kuwepo kuna maadili au kanuni ya kulinda upendo kati ya wazazi kwenda kwa watoto, watoto kwenda kwa wazazi, mume kwenda kwa mke, mke kwenda kwa mume. Lazima kuwepo kuna maadili, lazima kuwepo kuna kanuni. Sasa Mungu anatupa kanuni kwamba upendo wangu kwenye msalaba, kuna upendo kati kutoka kwa Mungu kuja kwa wewe mwanadamu. Kanuni ipo kuanzia amri ya kwanza mpaka ya tatu, ni kanuni ya kati ya wewe na Mungu wako. Kwenye amri za Mungu, amri ya kwanza mpaka ya tatu ni upendo na kanuni inayolinda upendo wako wewe na Mungu wako. Ndio maana inaanza kwa kusema ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu. Kanuni ya kwanza hiyo, ndugu yangu. Wewe unayesema unampenda Mungu, nenda kaangalie maadili yako yanaendeshwa na kanuni. Kanuni hizi zinakwambia nini? Wewe unayempenda Mungu, jua kwamba huyu Mungu unayempenda anasemaje yeye? Anasema mimi Mungu wako, niabudu mimi peke yangu. Hayo sio maneno ya Father Mwalugenge, ndugu yangu. Nenda kaangalie kitabu cha Kutoka. Nenda kaangalie kitabu cha Kutoka sura ya 20. Musa anapewa amri hii ambayo sasa hivi inawezekana ikawa ni ngumu kwako. Watu wakaniambia, Padre, hebu angalia basi sasa kuna amri zinakuwa ngumu kwetu. Ongea basi sasa hata na Mungu atupunguzie zibaki nane. Wewe mwambie mwenzako, mgeukie magetu na bagetu, mwambie wewe acha. Mungu ni mwema. Hakuna muda itafika tukasema sasa hizi kanuni zinakuwa ngumu tupunguze. Amri za Mungu kuna hizi zinatushinda, tupigeni kura jamani. Wangapi wanashindwa amri fulani tukanyoosha? Ehe, wangapi wanashindwa amri fulani? Kina mama mpo? Wangapi wanashindwa yani bila kudanganya waume zao hawawezi kabisa kuishi? Wakanyosha jamani, kina mama wengi hivi, amri ya nane imeshakuwa ya uongo, yani uongo imeshakuwa sehemu yao. Sasa kama kina mama wote wanashindwa, basi kuanzia leo akina mama mmepunguziwa, mtabakia na amri 9. Kina mama oye. Hamna kitu kama hicho. Sasa hivi Mungu anakupa kanuni ya kwanza kwenye maadili, kwenye upendo kati ya wewe na Mungu wako. Unapewa kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza inakukumbusha ndugu yangu kwamba ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Hii haisemi mambo yakiwa magumu sasa nibadilishe nisiende tena kwa Mungu. Sasa Mungu nimejaribu, nimesali, nimeona ngoja nijaribu na huko. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Na hapa ndugu yangu hapa, muombe Roho Mtakatifu akuongoze vizuri uelewe maana ya usiabudu miungu mingine, usiabudu miungu mingine. Tuangalie hii miungu ipi? Tuangalie hapo kwenye miungu hapo. Ni rahisi sana kukimbilia sijawahi kwenda kwa mganga, lakini tuangalie kwa undani kuhusu hii miungu mingine. Ni kweli hujawahi kwenda kwa mganga, hujawahi kutoa tambiko popote, ni kweli. Hebu tuangalie. Inapofika kwenye kuabudu miungu mingine, haijafika mahali mwanadamu akawa Mungu wako. Tuangalie vizuri ndani ya kongamano hili la Pentekoste, ili unapomwomba Roho Mtakatifu aje akukumbushe kwamba Mungu ni mmoja tu, kama inavyosema Yeremia sura ya 17 aya ya 5 kwamba wewe amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Ukishamtegemea mwanadamu tayari huyu umempa nafasi ya Mungu. Angalia hapo ndugu yangu. Je, amri ya kwanza inapokuambia usiabudu miungu mingine, hakuna acha tu nifanye kwa sababu nikikataa sasa na hii kazi nikifukuzwa itakuwaje? Ndugu yangu, hapo tayari hakuna jinsi ambavyo umeshavunja amri ya kwanza ya Mungu. Nenda kaangalia kwenye ndoa ndugu yangu, inawezekana huko hapo kwenye ndoa kila anachokuambia mume wako, ndio mume wangu, ndio mume wangu. Father, ulituambia enyi wake watiini waume zenu. Unatii kwenye kitu gani? Unachotii kinampa Mungu utukufu na wewe ukapata utakatifu? Maana mwanadamu anapofanya kitu chochote lazima kuwepo kuna vitu viwili vya msingi. Cha kwanza kabisa unachokifanya kikupe wewe utakatifu, na cha pili kimpe Mungu utukufu. And the vice versa is true. Yaani kitu chochote unachokifanya, je, kinampa Mungu utukufu na wewe unapata utakatifu? Haya, namtii mume wangu, kufanya nini? Ase Maisha yamekuwa magumu, tutoe huyu mtoto wetu wa mwisho tukachinje. Vipi hapo? Unatia hapo? Hapo ndo enyi wake watiini waume zenu, ndio inasema hivyo? Hata mara moja. Hata mara moja. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Kanuni ya kwanza ndugu yangu ni kumtii Mungu, kumheshimu Mungu. Kitu chochote kisichukue nafasi ya Mungu. Mwanadamu asichukue nafasi ya Mungu. Je, haifiki mahali biashara yako ikachukua nafasi ya Mungu? Ndio hapo tuko tunamwambia Roho Mtakatifu akukumbushe. Kazi yako isichukue nafasi ya Mungu. Ah, jamani, ungejua tu maisha yangu yalivyokuwa magumu. Sasa yani bila hii kazi maisha yangu hayaendi. Ngoja Mungu akuoneshe kwamba bila hiyo kazi maisha yako kweli kama hayaendi. Mungu ndiye anayekupa afya, unaenda kwenye hiyo kazi unasema bila hii kazi maisha yangu hayaendi. Wewe ukiwa Mount Meru umetundikwa mguu mmoja juu, utaenda kwenye hiyo kazi? Je, haufiki mahali kuna vitu vinachukua nafasi ya Mungu? Na ukumbuke Mungu anasema Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, mwenye wivu. Mungu anaona wivu, rafiki yangu. Kaangalie kama kuna watu wameingia kuchukua nafasi ya Mungu, ni kazi, ni biashara. Ndugu yangu, angalia, ulikuwa unasali vizuri, mambo yalipokuwa hayajanyooka, sasa yamenyooka, sasa hivi unadharau. Unadharau. Kipindi ukiwa maskini ulikuwa unasali vizuri, sasa hivi umekuwa tajiri hausali. Angalia vizuri. Je, biashara, je, utajiri umechukua nafasi ya Mungu? Nenda kaangalie. Nenda kaangalie. Mbao ya kwanza ile pale, ndugu yangu. Upendo kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu. Maadili yanaendana na kanuni. Na ndio hapo hapo anasema mimi Mungu wako, kama kweli unanipenda usitaji bure jina langu. Je, unapotaka kuhalalisha mambo yako hautumii jina la Mungu vibaya? Nenda kajiulize vizuri hapo. Ukishakuwa na kitu kibaya chochote unaona acha tu Mungu yuko huko mbinguni. Haki ya Mungu. Kwako hiyo sio dhambi tena. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Hiyo amri kwako inaendaje? Unavyompenda Mungu, unalitumiaje jina lake? Ili jina lenye nguvu ndugu yangu unalichezea tu. Nenda kajipime vizuri kwenye upendo wako kutoka kwa Mungu kuja kwako ndugu yangu. Je, unamwabudu kweli? Je, unampa nafasi yake? Je, jina lake vipi unaliheshimu? Unalichezea? Na ndugu zangu, kumbuka unapovunja hizi kanuni, unapovunja yoyote ya hii kanuni kwa kujua na kwa makusudi kabisa, ndugu yangu, unafanya dhambi inayoitwa dhambi ya mauti. Jua hilo kabisa. Usifike mahali ukaona nikisema haki ya Mungu sio dhambi, ila nikizini ndo dhambi. Hata mara moja. Hata mara moja. Nenda kasome waraka wa Yakobo, anasema aliyesema usizini ndio huyo huyo alisema usiue. Ndio huyo alisema usiseme uongo. Ndio huyo alisema usilitaje bure jina lake. Sasa leo kaangalia upendo wako unapopita, angalia upendo wako kutoka kwa Mungu kuja kwake, unampa nafasi yake. Angalia jina lake vipi unalichezea, nenda kaangalia vizuri. Ili unapomuomba Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, njoo tu nikumbushe, niheshimu maagano haya, niheshimu kanuni hizi, niheshimu hizi amri za Mungu. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Anaposema kanuni yake ya tatu kabisa, hii amri ya tatu, na hizi sio ombi, ni amri, ni lazima ufanye. Shika kitakatifu siku ya Mungu, ndugu yangu. Hii shika kitakatifu siku ya Mungu, ndugu yangu, wewe hapo unaelewaje? Haifiki mahali ukaona majukumu fulani ya muhimu kuliko kwenda kushika kitakatifu siku ya Mungu. Haijafika mahali ukawaza leo, leo siko safi sana, ratiba imebana, mimi sasa nitaenda Jumapili ijayo. Vipi hapo? Nataka tupite vizuri ili uelewe. Angalia vizuri, shika kitakatifu siku ya Mungu. Na hapa nifundishe vizuri kwamba sisi tunasali siku ya Dominika, Jumapili. Tunasali Jumapili. Ndugu yangu, sisi tunasali Jumapili, tunasali siku tuliyokombolewa. Yesu alifufuka siku ya Jumapili, ndio siku ambayo tunasali kukumbuka ukombozi wetu. Nakwambia tena, yani sisi tunasali siku tuliyokombolewa. Tulikombolewa siku ya Jumapili. Bwana wetu Yesu Kristo alikufa siku ya Ijumaa saa 9 alasiri. Kwa siku tatu alikuwepo kaburini, akafufuka siku ya tatu ambayo ni Jumapili. Na hapa Wakatoliki wengi labda tunashindwaga kuhesabu hapa. Unaweza kuhesabu namba? Unakumbuka ule wimbo wa utotoni wa kuhesabu namba? Unaweza kuhesabu namba? Wengi wakihesabu kupata siku ya tatu inakuwa ngumu. Inakuwaga ngumu kabisa kuhesabu. Sio kama wewe inakutesa. Kwamba amekufa Ijumaa. Mbona tayari mkesha tunasherehekea siku tatu zimefikaje? Mwambie mwenzako wewe inafika.
Yesu na unashika neno lake, kama wampenda Yesu kaa chini. Bado tunakaa vizuri. Kama wampenda Yesu simama juu. Bado bado kabisa. Kama wampenda Yesu na unashika neno lake, kama wampenda Yesu kaa juu. Halo. Halo. Kama wampenda Yesu na unashika neno lake, kama wampenda Yesu kaa chini. Naona kama mnanioteaotea. Mungu ni mwema na kila wakati. Tupo kwenye kongamano la Pentecost, ndugu zangu. Pentecost. Kama ulikuwa unahesabu maumbo, unakumbuka kuna umbo lilikuwa inaitwa Pentagon. Unakumbuka? Ile ilikuwa ni umbo lenye ncha ngapi? 5. Sasa hii Pentagon, Pentecost ni 5, 50. Sasa Pentecost tunaelekea siku ya 50, ndugu zangu. Siku ya 50. Baada ya siku ya 50, ndugu yangu, anawashukia. Anapotushukia anafanya mambo mawili ya msingi: kutufundisha na kutukumbusha. Ndio maana hapa ndugu zangu, unaweza kusema mbona padri amri nazijua tokea utotoni? Ndugu zangu, niko hapa kukukumbusha. Ndio maana Walatini wakasema vizuri kwa Kilatini, repetitio est mater studiorum, repetition is the mother of learning. Na kwa Kiswahili wakasema kurudia rudia ni mama wa kujifunza. Tuko hapa kurudia ndugu zangu. Leo nakwambia wewe unayesema unampenda Mungu, upendo kati ya Mungu na wanadamu lazima uwepo na kanuni. Kanuni inayokufanya ujue baya la kuacha na zuri la kufuata. Hiyo kanuni ndugu yangu inayoitwa maadili. Ndio maana unapoimba kwenye wimbo wa taifa kwamba Tanzania nakupenda, unapoipenda Tanzania, nyuma yake lazima kuwepo kuna kanuni inayokuongoza kati ya upendo wako wewe na hii Tanzania, ambayo hiyo ndio inaitwa katiba kimsingi. Sasa hii katiba, sisi tulipewa amri 10 za Mungu. Tulipewa amri 10 za Mungu zinazolinda upendo kati ya mimi na Mungu wangu. Amri ya kwanza inasema, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu. Na ndio hapo nikakwambia inawezekana kweli kwa namna ya kawaida ambayo wengi wanaelewa, unapoenda kwenye nguvu nyingine tofauti ya Mungu, unapoenda kwenye nguvu nyingine tofauti ya Mungu, tayari umeabudu miungu mingine. Nimeenda kwa mganga. Na hapa uwe makini ndugu zangu. Wako waganga wengi sasa hivi wanatudanganya na mitishamba, lakini kumbe nyuma ya mitishamba kuna nguvu za giza. Kuwa makini sana. Nani unaumwa tu jamani, usiogope tena, kuna mtaalamu. Mtaalamu. Ni wa mitishamba, twende. Ukienda ndugu yangu unaona ni mti kweli, kuna kamti kanatolewa. Lakini nyuma ya pazia yule mtu ana nguvu ya giza inayofanya akupe aka kamti. Ndugu yangu, huo tayari umeingia kwenye ushirikina. Kuwa makini sana. Dunia sasa hivi wengi wako hao wa tiba ya asili, lakini nyuma yao wako wa kweli ambao ni tiba ya asili, lakini wako ambao ni nguvu za giza zimejificha kwenye mitishamba. Kuwa makini sana. Kwa sababu hizo zote, kama unaumwa ukaamua kwenda kwenye mitishamba ambayo nyuma yake kuna nguvu za giza, ndugu yangu, nenda kaangalie, tayari umevunja amri ya kwanza. Father, naumwa sana, nimejaribu kila mahali, kuna mzee nimeambiwa atanisaidia. Ni kweli mzee atakusaidia, lakini kabla ya kukusaidia anakusikiliza. Ni tumbo. Tumbo limevimba. Sasa subiri hapo. Inabidi aende atoe nguo zote awe uchi, aende kwenye msitu akatafute dawa akuletee. Ndugu yangu, hapo hiyo tiba gani hiyo ya asili? Mungu ni mwema. Mambo ni magumu. Dunia sio rahisi tena kama ya zamani. Wako wazee kule walikuwa wanajua hii dawa inatibu kitu fulani. Lakini majani karibia, majani mengi ni dawa. Majani mengi ni dawa. Labda tu nyingine hatujajua ni dawa ya nini. Lakini wako wazee wanajua. Na mtu aliyesoma haya mambo ya dawa hizi za asili za kwenye mimea, wako wazee walikuwa wanapata muda, wanakaa wanamwangalia sungura anaumwa. Sungura akiumwa wanaangalia, wanasema sungura akiwa anaumwa muangalie. Jani analoenda kula ni dawa. Wanakaa wanajificha mahali wanamwangalia, anapoteza muda wake anamwangalia sungura, anaenda ananyata, anaenda anakula kajani fulani, sungura kesho amechangamka, wanagundua hii ni dawa ya kitu fulani. Wazee hao. Na wazee wetu wengi waliteseka, wengine hata wamepoteza maisha kwa sababu kwenye hizi dawa za asili kulikuwa kuna muda unaitwa trial and error, yani kujaribu hizi dawa. Mwingine alikuwa anajaribu, kumbe ile dawa ni sumu, anakufa. Tokea hapo anajua mti fulani ni sumu, jani fulani ni sumu. Lakini sasa hivi kilichopo ni kwamba kwenye hizi dawa nyingi, tiba nyingi za asili, wako ambao ni kweli wanatibu kiasili na wanajua mti huu unatibu, Lakini wako ambao nyuma ya pazia wanatumia nguvu ya giza kujua kwamba hii ni dawa. Sasa hapo angalia ndugu yangu. Ndio maana nikakupa mfano mrahisi. Wewe mganga wako kabla ya kukwambia dawa lazima kwanza avue nguo zote. Ha, wewe dawa gani hiyo unahitaji kuvua nguo zote? Na wewe uko hapo unasubiri, ah, faza acha tu, wewe faza hujawahi kuumwa. Ugonjwa unatesa faza. Ah, hamna kitu kama hicho. Ukienda kwa aina hiyo na unajua ndugu yangu, umeshavunja amri ya Mungu ya kwanza. Jua hapo vizuri. Na ukienda sasa kwa kawaida hiyo ambayo tunaifahamu, umekaa hapa mkatoliki wangu mzuri, unatoka hapa kwenye Pentekoste, maana ushirikina ni kuchanganya. Ametoka kwenye semina ya Pentekoste, anaona kama nguvu bado haijaja hivi ya roho. Anaenda, ametoka hapo, anafika anakutana na nguzo ya TANESCO, anasoma tena. Mganga kutoka wapi? Malizia. Mama Kitu, ndo tabia yako. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Amri ya tatu inaposema shika kitakatifu siku ya Mungu. Ndugu zangu, sisi tunasali Jumapili, siku tuliyokombolewa. Yesu alikufa Ijumaa. Sasa nisikilize vizuri, wewe ulikuwa hujui. Sikilize vizuri. Yesu alikufa Ijumaa. Ukihesabu kwa masaa yetu, sisi tuna masaa 24. Na masaa yetu siku mpya inaanza saa 6 dakika 1 usiku. Ukihesabu hivyo kwa Wayahudi haupati kwamba Yesu alifufuka siku ya tatu. Hauwezi pata. Kwa Myahudi ni tofauti. Myahudi siku yake na masaa 12. Inaanza asubuhi saa 12 inaisha jioni saa 12. Ikishafika jioni saa 12, saa 12 dakika 1, tunapoongelea wote na usiku, unahesabiwa kwenye siku ya pili. Ndio maana utakubaliana na mimi, wako watu wenyewe wakianza kusali wanaanza ile jioni. Hata sisi tuna yale masifu tunasema vigilia ya kwanza, masifu ya jioni ya kwanza, kwamba Jumapili ni sherehe. Sherehe yote kubwa kwenye kanisa inaanzia, kama ni Jumapili inaanza jana Jumamosi jioni. Sasa Myahudi hiyo tumetoa kwa Wayahudi. Myahudi siku yake na masaa 12. Myahudi siku yake na masaa 12. Ikifika jioni tayari ile siku imeisha. Jioni inapoanza ni siku inayofuata. Sasa kwa Myahudi Ijumaa ilianza saa 12 asubuhi. Ilipofika saa 9 Yesu akasulubishwa akafa. Bado ni Ijumaa siku ya kwanza. Lakini ilipofika saa 12 Ijumaa, siku ya kwanza imeshaisha. Siku ya kwanza hiyo imeisha. Yesu amekufa siku ya kwanza Ijumaa. Saa 12 dakika 1, wewe unapotoka kwenye ibada ya Ijumaa Kuu, ukitoka saa 12 dakika 2, kwa Myahudi tayari Jumamosi imeshaanza. Siku ya pili. Usiku mzima ni Jumamosi. Saa 12 asubuhi Jumamosi. Ndio hiyo tunasema hapa ni muda wa Mkristo kuwa katika ukimya wa hali ya juu. Ile siku wanakuja wanapamba kwa ajili ya Pasaka, wanapamba, wanafanya nini? Ile bado ni Jumamosi, siku ya pili. Ndio hapo sasa kwenye kanuni ya imani tunasema akashukia kuzimu. Yuko huko. Bado hapo yuko siku ya pili akashukia kuzimu kwenda kuwakomboa wale wa mwanzo. Inapofika Jumamosi saa 12 jioni, Jumamosi inaisha. Saa 12 dakika 1 Jumapili tayari inaanza. Kumbe unapokuja usiku kwenye mkesha wa Pasaka tayari ni siku ya tatu Jumapili. Ndio maana tuna kila sababu ya kushangilia siku ya tatu Yesu amefufuka. Ila ukihesabu kwa sisi tunapotumia masaa yetu ya sasa hivi huwezi kupata. Sasa Yesu alifufuka siku ya Jumapili, Dominika. Ndio maana sisi tunasali siku ya Jumapili. Hatusali siku ambayo Mungu alipumzika baada ya kuumba dunia. Tunasali siku ambayo tulikombolewa. Kwa sababu tusingalikombolewa kwa ufufuko wake, tusingeitwa Wakristo. Kwamba Kristo yoyote inabidi asherehekee sherehe hii ya Pasaka, na kila Jumapili ni Pasaka ndogo. Ndio maana hata Kwaresma hatukufunga siku ya Jumapili. Mungu ni mwema. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo tunapokuja sasa kusema kwenye hii sheria, kanuni hii, amri hii ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Hii amri ndugu yangu inakufunga kabisa. Hii Dominika ndugu yangu, nenda kasali. Na sio kusali tu. Unaweza kusema Mungu yuko mahali popote. Kusali ibada ya misa takatifu. Hii siku shika kitakatifu siku ya Mungu. Sali misa takatifu. Misa takatifu ambayo lazima iongozwe na padri au askofu. Sio ibada. Unaweza ukasali nyumbani ndugu yangu, lakini misa takatifu. Sasa nenda kajiangalie unavyomwomba Roho Mtakatifu. Hii amri ya tatu inayoonyesha upendo kati ya wewe na Mungu, kwamba mimi wewe unayenipenda, inawezekana kwa juma zima umeshindwa kusali misa takatifu, umeshindwa kuja kukutana na mimi uso kwa uso. Kumbuka ndugu yangu, unapoenda kwenye misa takatifu unakutana na Mungu.
Na zaidi sana unamla Mungu, anaingia ndani mwako. Huwezi ukapata hiyo ukisali nyumbani. Elewa hapo vizuri. Elewa hapo vizuri. Ukisali chumbani kwako unasali kwa Mungu, unaongea naye, ni kweli sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu. Lakini misa takatifu inakuwa ya tofauti kwa sababu gani? Unakuja kukutana naye yeye, na zaidi sana anakuambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Huwezi ukapata haya maneno nje ya misa takatifu. Anao uzima wa milele. Kumbe uzima wako wa milele upo katika Ekaristi takatifu ambayo inapatikana kwenye misa takatifu. Kwa hiyo amri ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Nakuuliza wewe unayemwomba Roho Mtakatifu, je, unamwomba akukumbushe kwamba Jumapili sio siku ya kufua? Mwambie, mgeukie mwenzako. Mwambie, je, unamwomba Roho Mtakatifu? Umeona hapo, umeona aibu kumwambia, maana na wewe nakufunga. Mwambie, je, unamwomba Roho Mtakatifu? Sisikie sauti. Mwambie tena, je, unamwomba Roho Mtakatifu akukumbushe Jumapili ni lazima kwenda kanisani kwenye misa, na Jumapili sio siku ya kufua? Mwangalie kwenye macho, naona unaona aibu. Mwangalie kwenye macho, unajua anapoona Jumapili, wewe mwangalie. Mwambie acha hiyo tabia. Leo mwisho. Jumapili sio siku ya kufua. Halo. Halo. Ukimaliza amri ya tatu sasa inakuja ule mti unaokatiwa. Kenyewe unakaona ni kafupi. Kwa hiyo sasa unaupiga ishara msalaba, unapunguza kwenye mabega yako. Unaona ule mti pale ni mfupi. Ndugu yangu, ule unakukumbusha upendo kati ya mwanadamu na mwanadamu, upendo kati ya wewe na mwenzako, ambao upendo kati ya wewe na mwenzako na wenyewe unawekewa kanuni, unawekewa utaratibu, unawekewa amri. Kuanzia amri ya 4 mpaka ya 10 ni upendo kati ya wewe na mwenzako. Nielewe hapo vizuri. Ndio maana ukisoma Biblia yako vizuri inakwambia utampendaje Mungu ambaye hujawahi kumuona, unamchukia jirani yako unayemuona? Ndio maana unaona huu upendo, ukigeuka tu pembeni mwenzako yupo, ukigeuka pembeni mwenzako yupo. Hiyo mbao fupi tu inakuonesha upendo kati ya wewe na mwenzako. Muombe Roho Mtakatifu akukumbushe kwamba ni lazima umpende mwenzako. Ni rahisi kusema unampenda, utajuaje kama kweli unampenda? Swali linakuja hapo. Ninapompenda mume wangu acha. Unampenda mke wako? Yaani mimi tena bado nampenda. Mtoto wako, yaani baba yako ndo roho yangu. Sema roho yako. Hivyo akina mama, kati ya mume wako na mtoto wako nani anatakiwa kuwa roho yako? Wakina baba sikilizeni, kuna kesi huku. Akina mama mpo? Umesahau kwa watoto wanaposema na nyinyi, tupo, tupo kanisa. Wakina mama mpo?
Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari wa yaani we acha tu, hapa ni imani tu, na bado tunaendelea kuishikilia imani yetu daima. Tumsifu Yesu Kristo. Padre.
Watoto wanasimamaga hapo. Mama Getu hajasimama, tunarudia. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Nakuuliza, hii haikuwa kwenye mafundisho yangu. Mama Getu, kati ya Getu na baba Getu, yupi? Yupi ni roho yako? Shindwa na ulegee. Wakina baba mpo? Oh, sisi sauti yetu sio kali lakini tuungurume tu. Wakina baba mpo? Tupo. Oh, yeah.
Kati ya Mama Getu na Getu, yupi roho yako? Safi kabisa. Amesema kabisa Mama Getu, tena mpaka amesema kwa moyo wa huruma kabisa, Mama Getu. Halo. Mama Getu unapendwa hivi alafu hata uone. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndio asili yake. Nisikilize kwa makini. Kama unampenda mtu yeyote, upendo kutoka kwa mtu kuja kwa mtu, kutoka kwa binadamu kuja kwa binadamu mwenzake, Mungu akakupa amri 7 za kulinda. Sikiliza kwa makini ndugu yangu. Ziko amri 7 zinazolinda upendo kutoka kwa wewe kwenda kwa mwenzako. Kumbuka leo tupo kwenye somo la malezi. Malezi. Tuko kwenye somo la malezi ndugu zangu. Lakini nikasema kabla ya kuongelea kulea, kuna kitu cha msingi ndani yake tunasema malezi na maadili. Sasa lazima ujue maadili ni nini katika kukuza imani. Tunataka tukuze imani yako na kwa namna pekee tukujaze na Roho Mtakatifu. Sasa malezi na maadili, hivi vitu viwili nikasema kirahisi kabisa unapoongelea maadili, maadili ni kanuni, ni miongozo hii inayomuonesha mtu zuri na baya, zuri la kufanya, baya la kuacha. Na nikakwambia kwa wewe Mkristo Mkatoliki, kwenye malezi haya na maadili haya, ili ujue zuri la kufanya na baya la kuacha, ukapewa kitu kinachoitwa amri 10 za Mungu. Nikakwambia kila unapopiga ishara ya msalaba inakukumbusha amri 10 za Mungu. Nikakwambia usipige jumlisha, piga ishara ya, na usione aibu kupiga mbele ya watu ndugu zangu. Lakini ikukumbushe zaidi kwa jina la Baba na la Mwana, upendo kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu. Na wenyewe una kanuni hizi 3. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Shika, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Kuanzia amri ya 4 ndugu yangu, inadili na upendo kutoka kwa mtu na mwenzake. Jua hilo kabisa. Ambayo ya kwanza inakukumbusha wewe mwanadamu. Wewe mwanadamu sio kiumbe ulichoshushwa kutoka mbinguni papo ukaja. Inakukumbusha kabisa waheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri. Waheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Amri ya kwanza. Tena Paulo anakuja anaiongelea vizuri kwenye waraka ule kwa Waefeso sura ya 6 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 3 pale. Anakuambia ndo amri pekee yenye ahadi. Amri pekee yenye ahadi kwamba ukifanya hiki utapata hiki. Hapa ungekuja kuambia watu njoeni upate maombi ya kufunguliwa na kugaiwa baraka za Mungu, kila mtu ataondoka na gari, pasingetosha. Lakini mtu anasahau gari ni baraka, baraka inayopatikana kwenye amri ya 4. Umeteseka sana na nyumba za kupanga, njoo wiki, kila mtu atapata nyumba yake. Wewe Mungu ni mwema. Mmoja alisema hivyo, akaambia watu njoeni kwenye hii wiki kila mtu atapata nyumba yake. Kawaombea wiki nzima, nyumba hamna. Siku ya mwisho asema, akaambia sasa hakuna nyumba bila mapazia, na wagaia kwanza mapazia. Alafu nyumba itafuata. Wewe umheshimu baba yako, nyumba ni baraka, nyumba ni heri. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Heri hizo ndo ziko nyingi. Nakumbuka wale wa St. Teresa tuliona kwenye ile wiki ya neema ya usikuache usiponibariki, tuliona hizo baraka ziko nyingi hapo. Sasa hii baraka neno lingine tu ndio hizo heri. Jiulize rafiki yangu, unavyoishi kwenye ule msalaba pale, wewe na wazazi wako mnaishije? Najiulize hiyo rafiki yangu. Unapomwomba Roho Mtakatifu unamwomba nini? Mwambie leo Roho Mtakatifu. Yesu alisema atakuja kutufundisha na kutukumbusha. Mwambie nikumbushe niwaheshimu wazazi wangu. Muombe hicho Roho Mtakatifu. Inawezekana unayo mengi ya kumuomba, baadaye tutaongozwa kwenye maombi. Lakini kuna muda Wakatoliki wengi wanashindwa kujua kitu cha kuomba. Sikiliza vizuri hapo. Jamaa mmoja alitoka nyumbani. Toka nyumbani ndugu yangu. Na kwenye shughuli zake na nini.
Akarudi nyumbani kachelewa kutoka kwenye kazi. Njaa inamuuma, amechoka. Yaani kutokea kazini anaambia wenzake, yaani mimi nikifika tu nyumbani, yaani nikifika nyumbani sijui hata kama nitakula. Cha kwanza ninachotamani ni kitanda, lakini ngoja niangalie nianze na kula au nilale. Yaani nimechoka yaani ai. Na akimuelezea mtu ratiba yake ilivyokuwa ni kweli amechoka. Kafika mpaka nyumbani. Kufika nyumbani hivi ni kweli amechoka na ana njaa. Fanya hivi. Tafuta ufunguo. Kwani anao ufunguo kuingia ndani? Kwani anao ufunguo kuingia ndani? Anachungulia pale, nyumbani hamna mtu. Anachungulia mezani, anaona kabisa hotpot zile pale. Anaenda na chumbani kwake asubuhi uzuri aliondoka. Ni tofauti kabisa na Magetu. Magetu huko. Magetu anatokaga piu, atandike kitanda, akunji pazia wala nini. Geukia mwenzako mwambie tabia, lakini na wewe uache. Wewe unaamka kama umefufuka, mwambie tabia uache. Wewe unaamka hata utandike kitanda alafu unaanza kuimba huko unasali nimefufuka na neema. Wewe. Mungu ni mwema. Akaangalia na kitandani kwake, akaangalia kitanda kile pale, amechoka anatamani kitanda. Dining anaangalia chakula kile pale, hot pot zile pale. Nyumbani hakuna mtu, ameshampikia na chakula na kitanda kipo. Ufunguo amesahau kazini. Sikiliza hapa kwa makini. Hii ndio shida wengi tunayo, mimi na wewe. Wengi tunayo. Huyu mtu akasali pale. Sasa jamani, anasali, anamchanganya Mungu. Anasali, anamchanganya Mungu. Mungu akamtuma malaika wake, nenda akamuulize huyu jamaa anataka kitu gani kimoja aniombe. Kitu hiki? Anachungulia pale anaona ni kuku yule kabisa, yule ni kuku. Ni kuku yule ameshapikwa pale, amekaangwa anavyopendaga. Akicheki hapo na matikiti na nini, akienda hivi anaangalia kitanda chake kimeshatandikwa kiko vizuri. Mungu anamwambia haya, omba kimoja. Nile nilale. Akicheki na maparachichi, unafahamu ile maparachichi yenye unga? Unafahamu? Parachichi amewekewa pale pembeni. Kicheki hivi ndizi. Unafahamu tule tundizi kisukari tule tufupi tukiiva tunapasuka wenyewe. Unatufahamu jamani? Naambia nyewe, kuna mtu anasema father maisha magumu. Wewe tafuta ndizi kisukari, kaa chini, kula ndizi kisukari, unasahau matatizo yako yote. Acha kukufuru. Father, nina matatizo mimi, haujui wewe. Hauna matatizo. Haujui jinsi ya kutafuta kitu kimoja cha kukupa nini? Furaha. Jifunze hiyo rafiki yangu, matatizo kila mtu anaye. Tafuta sababu moja ya kufurahi. Matatizo 99, lakini tafuta sababu moja ya kufanyaje? Ya kufurahi. Una matatizo mengi mama Getu, ni kweli. Hivi kwa kweli nadhani kuna mama ana shida ya rejesho hapo? Faza acha tu, jana yenyewe ilibidi nije kwenye kongamano ili nijifiche wasijue kama sijaenda. Jamaa akaulizwa, chagua kitu hiki. Akaangalia chakula pale na matunda na nini, akaangalia kitanda akasema, Ambia Mungu, Mungu nashindwa. Sio nichague kitu. Akarudi tena akaangalia akasema, potelea mbali, potelea mbali. Maisha ni kula. Mwambie mwenzako maisha ni kula. Nikamwambia Mungu, mimi naomba chakula. Huyu jamaa kichwani alikuwa hayuko vizuri. Hakujua kitu cha kuomba. Cha msingi alipaswa aombe ufunguo. Uongo kweli? Huyu alikuwa na akili. Maana angepewa ufunguo angefungua, angekula na angelala. Lakini si ndizi kisukari tunamfanyia hivi. Kaomba chakula, chakula tu. Malaika akampa chakula akala. Alipomaliza kakaa tena nje ya mlango analia, sasa nimeshashiba alafu. Ndugu yangu, inawezekana wewe uko hapo wiki ya kongamano la Pentekoste, hujui cha kumwomba Mungu. Una matatizo mengi, umesahau kitu kimoja. Muombe leo Roho Mtakatifu akukumbushe kuheshimu wazazi wako, baba na mama. Inawezekana hapo ndo sehemu ambayo imekufungia hapo. Sijuagi sana hata kupiga makofi anakuwa anamaanisha nini, sijuagi sana. Maana makofi sio kuishi. Samahani lakini. Msamehe mama Getu. Niko hapa leo kukukumbusha kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa. Anakuambia leo mimi Yesu alishaahidi na nimekuja na ulishapewa Zote mambo yako. Kesho tena uko Mungu, Mungu yale, Mungu jamani, mbona unijibu naomba? Unarudi nyumbani. Ase mwanangu naomba nikutume mahali. Haujui nimetoka kongamano na tumatuma mimi nachoka. Na fikiria vizuri rafiki yangu. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri. Jua kitu cha kuomba leo nakufundisha rafiki yangu. Jua kitu cha kuomba. Malezi na maadili katika kukuza imani. Malezi na maadili yanaenda na kanuni. Kanuni tuliopewa ni amri 10 za Mungu. Ndio maana sasa ukishapenda mwenzako inakuja amri ya 5, usiue. Usiue rafiki yangu. Wewe unayemwomba Roho Mtakatifu aje kukufundisha na kukukumbusha, ndugu yangu usiue. Usiue. Hapa tuiweke vizuri ndugu zangu. Nasema Father mimi siui, ila naweza nikakodishia majambazi wakaenda kumuua, ila mimi siui. Hapo vipi? Wewe biashara mwenzako imekaa hivi, unamkodishia majambazi. Kweli hapo hujaua eh? Kwa sababu umewalipa watu waende wakamuue. Hapo hujaua eh? Mwenzako ndo anapotegemea hapo. Maneno unayompiga huko nje mzee anashindwa hata kutoka ndani. Vipi hapo? Umeua hujaua? Wanadamu ni mwili na roho ndugu zangu. Usisahau. Nenda kaangalie ndugu zangu. Nadhani kwa kitendo hujawahi kuua ni kweli, ila maneno yako yanaua kweli. Na hata hapo ukitoka unaenda kuua. Angalia hicho kiatu cha huyu padri jamani, alikosa kiatu kingine, angalia. Sasa ndio hiki kitu ninacho nataka nisimame hivi nimejificha. Mungu ni mwema. Nisamee maana nimekufanya sasa ukiangalia kiatu changu ni kizuri we. Acha mambo yako. Mama Getu, acha mambo yako. Mungu ni mwema. Ah, usiue, angalia. Hujaua kwa maneno, kwa matendo, angalia, lakini nenda mbali zaidi. Je, unavyovifanya havionyeshi kuhatarisha uhai? Hapa wengi hawajui. Wewe unayekunywa pombe mpaka maini yanakufa, wewe ndugu yangu unavunja hii amri ya 5. Elewa vizuri hapo. Ndio maana nakumbuka tulipokuwa tunafundishwa, mapacha, nakumbuka tulipokuwa tunafundishwa somo la maadili, tukawa tunafundishwa jinsi gani ukeketaji kwa mwanamke unavyokuwa dhambi. Wengi hawajui hiyo, lakini kimsingi unaitoa hapa kwenye amri ya 5. Ya 7 inakuja. Mungu ni mwema. Amri ya 5 inaposema usiue, je, ni vitu gani vingine unavyovifanya vinavyohatarisha uhai? Wewe kijana hapa unavyodhani una uhuru kwa sababu una hela, unaweza ukaenda ukanywa, lakini mwisho wa siku unaua organs ambazo hizi baadaye ndo zinatengeneza maisha. Baadaye tunapoongelea mtu amekufa, nenda kaangalia nyuma ya pazia, huyu mtu alikuwa anakunywa. Sisi Wakatoliki father, pombe ni pombe, sisi tunaruhusiwa. Acha ujinga. Pombe inaruhusiwa kwa kiasi. Na ndio maana nikawafundisha watu sehemu nyingine, nikamwambia hii kiasi, kuna mwingine kiasi chake ni kuacha kabisa. Sasa unakunywa pombe inahatarisha afya yako, unasema sisi Wakatoliki tumeruhusiwa pombe. Pombe ipi hiyo tuliyoruhusiwa ambayo haina kiasi? Na wewe kama huna kiasi, ukianza unasema nikianzaga kuna roho inaniambia niende mpaka kreti liishe. Sasa wewe kama unaona shida yako ni hiyo, anza kunywa Fanta ili ukienda mpaka kreti liishe tuone, na hizo Fanta zenyewe zitakuua. Tunaposema usiue, je, kuna vitu gani vingine unafanya vya kuhatarisha? Sijamuua, lakini umempiga mke wako mpaka akazimia. Sasa waambie, acha hiyo mambo mageto. Maana kuna wamama sasa hivi wanapiga waume zao. Naogopa ngumi ya mama, ngumi ya mama inatokea huku. Ni mbaya. Yeye apigi mara nyingi, lakini anaizungusha zake hapa. Akija akiileta. Mungu ni mwema. Kwa maana nikikaaga na WAWATA na UWAKA, nikikaaga na WAWATA na wafundishaga aina 4 za wanaume. Alafu nikikaa na UWAKA, mbona baba ameniangalia vibaya? Nikikaa na WAWATA na wafundisha aina 4 za wanaume. Wanaume ameniangalia vibaya, msiogope. Na nikikaaga na UWAKA na wafundisha aina 39 za wanawake. Sasa aina ya 27 ndio huyo anayetolea ngumi huku. Mungu ni mwema. Nenda kaangalie leo unapomwomba Roho Mtakatifu akukumbushe. Angalia ndugu yangu kwenye amri inayosema usiue. Father, mimi sijawahi kumsema mtu vibaya, sijawahi kuua mtu, sijawahi kumkodishia majambazi, sijawahi, lakini angalia unayoyafanya yanaendana. Kuna mtu anakula mpaka aambiwe acha. Wewe Hatarisha afya yako. Kesho unapoiharibu afya, umeivunja hii amri ya Mungu. Ndugu yangu, umekombolewa kwa thamani kubwa sana, unashindwa kutunza afya yako. Ndugu yangu, kwa hayo unayoyafanya ambayo hayatunzi afya yako, unavunja hii amri ya Mungu. Na unapofanya pia kwa mwenzako, wewe baba uko hapa, hujawahi kuwasaidia watoto wako. Watoto wako wanashindwa kula vizuri, wewe unakula maisha, watoto wako hawajawahi kula hata nyama, hawajawahi kula hata matunda, wanakuwa na afya mbaya. Hawa kesho wakifa, wewe unahusika kwenye hii dhambi. Elewa hicho. Maadili, malezi na maadili katika kukuza imani, ndugu zangu, maadili yana mwongozo. Mwongozo wote umelala kwenye amri 10 za Mungu. Nenda kaangalie, wewe uitunze familia yako, wewe unakula vizuri, wenyewe hawali vizuri. Kesho wanakuwasha koo, kesho wanapata shida, wanaumwa, wanawekewa drip, wamekufa. Unasema Father, Mungu ametoa, wewe Mungu ametoaje? Na kati wewe ndio unatakiwa uwatunze. Huko huko mjini unakula maisha, watoto hawana kitu. Ndio tunapokuja ndugu zangu, ni upendo kati ya mwanadamu na mwanadamu. Unapokuja unaambiwa usizini, ndugu zangu. Amri ya 6, usizini ndugu zangu, ambapo Paulo anaisema vizuri, anayefanya zinaa anafanya dhambi juu ya mwili wake. Tofauti kabisa, sababu ni dhambi ambayo inamuunganisha mwanadamu. Na ndio maana tunapofundisha somo la ndoa tunawaambia wanandoa, kwenye somo la ndoa unapomwambia mwanandoa unamwambia vizuri na mwanandoa anaelewa kwamba ndoa, padri hafungishi ndoa, padri anashuhudia ndoa. Akishaishuhudia ndoa, wanaofunga ndoa ni mume na mke, lakini ndoa lazima ikalike. Hawa wanaenda kuunganishwa, ile alichounganisha Mungu anaenda kuunganishwa kwa lile tendo. Sasa hili tendo liko kwa ajili ya wanandoa. Na faza, lakini mbona kwenye Biblia kuna mwanaume mwenzetu kule anatupa mfano bora? Wanaume mpo? Maana siku zote tukitaka kufanya uzembe tunapitia hapo. Hamna mwanaume akiongelea uaminifu kwenye ndoa anajifunza kwa Adamu. Kila mmoja anakimbilia kwa Sulemani. Father, yule jamaa alikuwa jembe. Father, 700. Sasa Father, Sulemani alikuwa na wake 700. Masuria 300. Sasa sisi Father, mimi ukimwona mwanaume mwenzako anaongea amalizii, tayari inabidi umuelewe kwanza. Sasa mimi nini? Nini? Kwanza sasa mimi watatu tu kuna shida. Shida ipo. Kama Mungu angejua mwanamke mmoja hamtoshi Adamu, asingemuumbia Hawa peke yake. Nielewe vizuri. Ili utaka kujua uaminifu katika ndoa, maana ukiangalia kwenye mitandao kuna vitu vya kijinga vingi huko, unaweza ukasoma ukasoma, lakini elewa ndoa ya mwanzo ilifungwa wapi? Eden. Na huyu jamaa alivyomuona akachanganyikiwa, akasema ni mfupa katika mfupa wangu. Kwa nini asingeona? Akasema mmoja tu wa. Mungu akaenda tena akagonga usingizi tena akatoa mwingine, akatoa sita, akasema akatoa wanne, akasema alitengenezewa huyu na akaridhika. Kwa nini unapotaka wewe mwanaume kutafuta uaminifu kwenye ndoa, kwa nini usiende kwa Adamu? Kwa nini unakimbilia kwa Sulemani? Ndio maana Yesu anapokuja kuwajibu Mafarisayo na waandishi, anawaambia tangu mwanzo, anawarudisha Edeni, hawarudishi kwa Sulemani. Nataka some ndugu yangu Injili ya Mathayo sura ya 19. Isome hiyo vizuri. Itakupa fundisho la ndoa. Wanapofundisha kuhusu talaka, anawarudisha Edeni. Kuwa mwaminifu ndugu yangu. Na wewe mwanamke hivyo hivyo ndugu zangu. Na ndio Yesu anaposema kwenye ile Injili ya Mathayo sura ya 5 kwenye hotuba ya mlimani, anapokuja kuongelea uaminifu, anakuja kuongelea hii amri ya 6, anasema hata kwa kutazama mtu anazini moyoni. Lakini ukweli ni kwamba dhambi hii inaanzia kwenye mawazo. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unayemwona huyu anakosa uaminifu, alishindwa kwanza hapo. Ukishashindwa hapo ndio utashindwa kwenye ile dhambi. Control mawazo yako mpendwa. Kumbuka amri ya 4 mpaka ya 10 ni upendo kati ya wewe na mwanadamu mwenzako. Ukimheshimu, ukimthamini, hautazini naye. Ni mume wa mtu utamheshimu, ni mke wa mtu utamheshimu. Roho Mtakatifu atakukumbusha hiyo ndugu yangu. Bwana, hauko kwenye ndoa utaoa. Hauko kwenye ndoa utaolewa kwanza. Utajua hilo ndugu yangu. Utajua kabisa kwamba dunia inasema kwanza watu hawaaminiki sasa hivi. Anza kwanza ukiona yaliyomo yamo ndo uende kwenye ndoa wewe. Hamna hicho kitu. Ni dhambi. Kwanza wewe hujui tu dunia sasa hivi mambo mengi. Mambo ni mengi, Mungu anayajua.
Lakini itabaki hivyo. Amri ya sita, ndugu yangu, itabaki hivyo. Kuwa mwaminifu. Jifunze kwa waliofanikiwa, hatujifunzi kwa waliofeli. Na ndio hapo amri ya saba anaposema usiibe. Unamheshimu, unampenda mwenzako, hautamuibia. Unampenda mume wako, mtoto wako, mke wako, unampenda mfanyakazi mwenzako, unaipenda kampuni, hautaiba. Unaipenda nchi yako, hautaiba. Amri ya saba hiyo, ndugu zangu. Maadili yanatengenezwa na amri 10 za Mungu. Yote itanyofolewa hapo, lakini usiibe. Father tu wewe ujue kazi yangu bila wizi ni kama samaki na maji. Maana hela zinapita mbele yangu kweli, hata nikichukua tuwili hapo. Lakini father nitajitahidi nikichukua hapo nitaweka kidogo na zaka hapo. We ndugu yangu, ukiiba baki nayo. Ukitoa zaka utoi zaka, sio zaka hiyo. Wala tusikudanganye ndugu yangu, usitoe zaka. Kama umeiba iba ndugu yangu, ule uwezi wako na watu wako. Usiseme eti nimeiba lakini weka na zaka hapo. Hamna kitu kama hicho. Haipo hiyo. Ambacho sio cha kwako usichukue. Na ndugu yangu, linda mizizi ya dhambi ile inayoitwa tamaa. Wewe unapoanza kuwa na chuki huku ndani, fitina huku ndani, yote yanapelekea baadaye unaiba. Nenda kalinde hiyo ndugu zangu. Anapokuja kusema usiseme uongo, afadhali mimi nisiposema uongo imeshakuwa kama dhambi yangu. Ndugu yangu, maadili yanatengenezwa na kanuni hii ndugu yangu. Shikilia daima. Wewe unavyoumia ukidanganywa na mwenzako anaumia hivyo hivyo ukimdanganya. Sheria iko hivyo ndugu zangu. Ndio maana inaitwa kanuni ya dhahabu, golden rule. Unachopenda kutendewa umtendee mwenzako, usichopenda kutendewa usimtendee mwenzako. Kanuni ya dhahabu ndugu zangu. Nakumbuka wale waliotufundisha sayansi, napenda kusema hii. Wale waliosoma physics, form 2 tulifundishwa zile Newton's law of motion. Ile third Newton law inakumbuka ilikuwa inasema action and reaction are equal in opposite direction. Unachokifanya kitakurudia kwa kozi ile ile. Nakumbuka kama mtuchoreaga na bunduki, mtu anapopiga bunduki, ile nguvu ya kutoa risasi inarudi nyuma kwa nguvu ile ile. Ndio maana mwanajeshi anaambiwa aweke vizuri, akiweka kwenye bega vibaya inatengua bega. Unachomfanyia mwenzako kitarudi. Sasa wewe unayesema kudanganya kwako sio dhambi tena, unavyomdanganya mwenzako, mbona alipokudanganya na wewe uliumia? Ndio hiyo Waswahili wakasema mkuki kwa nguruwe unakuwaje eti? Ukuki kwa binadamu mchungu, nguruwe mkuki. Mungu ni mwema. Unachopenda kutendewa, mtendee mwenzako. Usichopenda kutendewa, usimtendee mwenzako. Tunapokuja kwenye hizi amri ya 9 hii, ukisoma haraka haraka, ndio maana ndugu yangu unaposoma Biblia lazima uelewe Biblia kwa mapana yake. Soma Biblia, lakini usisahau sehemu kubwa waliandikiwa Wayahudi, na Wayahudi wana culture yao. Ni kama hapa Tanzania kuna jamii ambazo ni jamii za kiume na kuna jamii ambazo ni jamii, kuna zile matrilineal society na patrilineal society. Yaani kuna jamii ambazo hata jina la ukoo linatolewa kwa mama na kuna jamii ambazo kila kitu kinatoka kwa baba. Sasa hii jamii ya Kiyahudi ilikuwa ni jamii ambayo yenyewe kila kitu kinamwongelea mwanaume. Ndio maana inakujia amri ya 9 inasema usitamani mwana nani? Mwanamke asiye mke wako. Wanawake wanaweza kusema hey, asante Yesu umetuona. Hii haituhusu kabisa. We. Tena sasa hivi ndo mbaya. Inawezekana hata basi simalizie. Umeniangalia vibaya, maketo amenipiga jicho. Hii kimsingi inachomaanisha walioandikiwa wale ni jamii ya Kiyahudi ambayo kimsingi yenyewe inamuongelea mwanaume. Na ndio maana unaona kwenye vizazi vingi anatajwa sana tu mwanaume, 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 mwanaume anaongelewa. Si kwamba watoto wa kike hawakuwepo, lakini jamii ya Kiyahudi ni jamii ambayo inamgusa tu mwanaume. Elewa hiyo. Ukienda kwa Wamasai kuna kwa Wachaga, ukienda kwa Wasukuma, ukienda sasa hiyo ndio ilivyo kwenye jamii. Sasa inaposema usitamani mwanaume asiye mke wako, usitamani mwanamke, nataka niangalie kama mnanifuata. Mnanifuata mpaka hapo? Amri ya 9 inasemaje? Kwa hiyo wanawake hii haiwahusu. Maana kuna wale watu wakwambia Biblia inasema, ukimuuliza hii hapa inasemaje? Usitamani mwanamke asiye mke wako. Ukimuuliza hapa vipi wanawake waongelewe, wanawake hawatamani. Inakuwaje? Ndio maana tunasema unaposoma Biblia lazima ujue mazingira ya kuandikwa kile kitu.
Na jamii iliyoandikiwa, ili uweze kuielewa sasa kwa wewe Mtanzania. Tumeelewana mpaka hapo? Kumbe hii kimsingi inasema hivyo kwa mwanamke, usitamani mwanaume asiye mume. Na ndo hapa ndugu yangu, dunia iko hapa ina shida hapa. Sasa leo kwenye malezi na maadili, elewa kanuni inayoongoza usitamani. Na ndio maana tunapofundishwa kwenye mizizi ya dhambi, ile tamaa mbaya inakulinda na hicho. Tungekuwa tunazama kwenye ndoa tungeona vitu vinavyosababisha kufikia hapo, lakini elewa tu wewe, kituo cha pili cha njia ya msalaba kinakukumbusha mimi pia ninao msalaba wangu, mwenzangu wa ndoa. Sasa mwenzako wa ndoa anapokuwa msalaba wako, maana rahisi ni kwamba kuna upungufu ambao anao wewe unatakiwa uujaze. Ukitaka kuujaza huu upungufu kwa kwenda pembeni, ndio hii amri hapa inakufunga. Beba huo msalaba wako. Ndoa ikishakuwa halali, ndugu yangu, beba msalaba wako. Beba msalaba wako. Ndoa ikishakuwepo, beba msalaba wako. Ndoa ikishakuwepo tokea mwanzo, beba msalaba wako. Ndio maana ukienda kwa Father Ludo anajua kuna muda ambao ndoa kumbe tokea mwanzo ndoa haikuwepo. Kama ndoa tokea mwanzo haikuwepo, sasa hiyo ni kitu kingine. Ukienda kwa Father Ludo hapo anajua, ukienda kwa mapadri wanajua. Ndoa ni kati ya mume na mke, alikudanganya kumbe ni mwanamke mwenzako. Hakuna ndoa. Lakini usitamani mwanamke au mwanaume asiye mke au mume wako. Eka hivyo vizuri. Na mwisho ndugu yangu, usitamani mali ya jirani yako. Ridhika na vya kwako. Na hapa namalizia kabisa ndugu zangu kwenye malezi, nikuombe wewe sasa unayenisikiliza, nenda katengenezee kizazi chako kitu kimoja cha msingi. Naenda kumalizia kabisa. Hii amri ya 10 ni ya msingi sana kwenye dunia sasa hivi. Tunacho kizazi kisichoridhika na vya kwao. Tunacho kizazi kisichoridhika na vya kwao. Hii amri ya 10, wewe mzazi, hakikisha unaiweka ndani ya moyo wa mtoto wako. Afike mahali aridhike na vya kwako. Aridhike na vya kwako. Ndugu yangu, naomba nikukumbushe, na haka kwa mfano nakapelaga na katoaga sehemu nyingi. Nikukumbushe ndugu yangu, kosa lililokuwepo kwa wazazi wetu. Ilikuwa ni kosa kwa sababu tulikuwa hatuwaelewi, tunaona ni kosa, lakini sio kosa hata kidogo. Wazazi wetu walipokuwa wanatuchapa, wanatupiga kwa kula kwa jirani, ilikuwa ni kosa gani kula kwa jirani? Kuulize, namalizia ndugu yangu. Acha nimalizie hapo. Mama mjibu vizuri. Kimsingi alikuwa si kwamba anachukia. Tena dunia ya zamani ilikuwa ni salama zaidi, kwamba mtu anaweza akala kwa jirani na asilishwe sumu, akala chakula safi kabisa. Uongo kweli? Dunia sasa hivi ndio hatari, inabidi ukomae kwa sababu watu hawaaminiki. Mtu anaweza kumpa mtoto wako sumu. Lakini zamani mzazi anakuchapa, umekula kwa jirani. Kosa lilikuwa lipo. Tufikirie hapo vizuri. Angalia, jirani yenyewe unakuta ni ndugu yako au ni rafiki yake baba yako, lakini baba anakuchapa kabisa. Kwa nini? Alikuwa anakutengenezea kuridhika na vya kwenu. Tunapokuwa na jamii inayoshindwa kuridhika na vya kwao, ndugu yangu, tumuombe Roho Mtakatifu leo atufundishe na kutukumbusha. Akukumbushe wewe mzazi. Cha kwanza wewe uridhike ili mtoto wako aone unavyoridhika, lakini akusaidie uweze kumfundisha mtoto wako kuridhika na vya kwao. Ikifika mahali mtoto akaona kwamba nyumbani wamepika ugali wa ngogwe, anaweza akaenda kwa jirani akala chipsi kuku, kesho kutwa huyo mtu kuvunja amri ya 10 ni rahisi sana. Kutamani mali ya jirani mwanzo inaanza kama utani. Ndio maana fadhila ni tabia njema na kilema ni tabia mbaya. Itaanza kama utani leo, mmepika amekimbia amekula wapi? Na mzazi hufuatilii. Amerudi ameshiba. Umekula wapi? Nimeshiba. Njoo ule, nimeshashiba. Umekula wapi? Hamna. Maana tuko kuna kizazi ambacho wazazi wanaogopa kuwauliza hata watoto wao. Baada ya muda inajengeka ndani mwake kwamba cha kwetu kikiwa kiko vizuri nakimbilia kwa jirani. Ndio maana ukiwauliza walimu wale wa shule za boarding, katoto kanakuja form 1 tayari hakawezi kuridhika, kanaona kiatu chake ni kibaya, inabidi ategee mwenzake akifua aibe. Alianzia wapi? Kwenye tabia tu ndogo. Wakipikiwa hivi nyumbani amekimbilia kule. Mfundishe mtoto wako kuridhika. Hii amri ya 10, amri ya 10 hii, usitamani mali ya jirani yako. Hii amri ya 10 inakuja kuipa nguvu amri ya 7. Akitamani atafanyaje? Ataiba. Akitamani.
Angalia, rudi amri ya tano. Anaweza hata akafikia akiwa mkubwa sasa. Shuleni alikuwa anaiba, ataangalia kufuli, ataingiza ufunguo mwingine, atafungua, atamuibia mwenzake. Akiwa mkubwa atavunja nyumba. Akivunja nyumba, akiingia akiwakuta, itabidi awaue kwanza ili aibe. Kumbe tu haukumfundisha kuridhika na vya kwako. Leo muombe Roho Mtakatifu akusaidie ujue kwamba tunapomuomba Roho Mtakatifu katika malezi na maadili akufundishe uweze kushika kanuni. Kanuni tulizopewa sisi wa Kristo ni amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu. Ukizielewa hizi ziko pale kwenye msalaba. Upendo mkubwa uko pale kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu, na upendo uko kutoka kwa wewe na mwanadamu mwenzako. Ukishika hizi ambazo ziko kwenye amri ya kwanza mpaka ya tatu, ni jinsi ya wewe mwanadamu unapaswa kuishi, unapaswa kumfuata, unapaswa kumuishi Mungu, kumwabudu Mungu, kumpenda. Amri ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako. Tusitaje kwa pamoja. Amri ya kwanza. Amri ya pili. Amri ya tatu. Hapo umemaliza. Ni upendo kutoka kwa Mungu kuja kwako na wewe kwenda kwa Mungu wako. Wewe unasema unampenda Mungu, yajipime hapo. Twende sasa. Wewe unasema unampenda mwanadamu mwenzako, au mume wako, mke wako, mtoto wako, mzazi wako, mfanyakazi mwenzako, jirani yako unayeishi naye, nenda kaangalie kuanzia amri ya 4. Twende amri ya 4. Twende amri ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10. Na ndo mwisho Paulo akamalizia anapoandikia Wakorintho barua yake ya kwanza sura ile